Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia hivi punde zinamuhusisha moja kati ya mmiliki wa makampuni makubwa sana hapa Tanzania, namzungumzia Mohamed Dewji. Hivi punde watu wengi wanajua kwamba Mohamed Dewji alitekwa, lakini kuna baadhi ya stori ambazo zilikuwa zinaenea Facebook, Instagram pamoja na Twitter ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2018 kampuni zote za Mohamed zitafungwa. Taarifa hizo zimeonekana kwamba si za kweli, na hivyo kuwaomba watu wengi kuendelea na shughuli za kumwombea Mohamed Dewji na kuacha shughuli ambazo zitakuwa zinapotosha watu baina yao. Moja kati ya stori ambayo imetrendi sana siku ya Yes, The Minutes TV imeamua kukuletea hiyo habari na kukuhakikishia kwamba hizo taarifa sio za kweli. Ukipitia katika Instagram yao ya kampuni hiyo inaonyesha kwamba kampuni imekanusha hizo kauli na kwamba si za kweli, hivyo imewaomba Watanzania wote kuwa na amani na kumwombea Mheshimiwa Mo Dewji sehemu yote ile alipo, ili aweze kurudi katika mikono salama, lakini pia akiwa na afya njema. The Minutes TV haijawahi kukuacha mbali sana, ikaamua kukusogezea hivyo. Kama hujazipata, subscribe ile YouTube channel yetu, tutakuwa nakuletea info zote ambazo zitakuwa zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.